Na tukisalia katika kaunti ya Kakamega ni kwamba wakazi wa eneo la Namulungu, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, wamelalamikia kutengwa na viongozi wa eneo hilo, wakisema wanakabiliwa na changamoto za kukosa hospitali, baraza mbovu, mbali na kukosa nguvu za umeme. Jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Masikibe.
Wakizungumza katika eneo hilo la Namulungu, wakazi hao wamedokeza kuwa wao hutembea mwendo mrefu wakitafuta huduma za matibabu, huku wagonjwa hasa kina mama wajawazito wakitaabika pakubwa, barabara mbovu ambazo hazipitiki na ukosefu wa nguvu za umeme, hali wanayosema huchangia ukosefu wa usalama.
Hatuna stima upande huu, tumejaribu ni muda mrefu sana. Hata mimi sasa niko na miaka 50 lakini sijaona stima kwa area hii. Hali ya hospitali vile tumejaribu, jamaa vile kiongozi alijaribu kuongea ni mbaya sana. Juu sasa tunapatikana ya kwamba ukiwa na malaria, ukiwa na shida kama ugonjwa, unaenda hapo unapata first aid, alafu unaruhusiwa kwenda sehemu ingine yenye hata uwezi panda kufika huko, hali ya transport.
So naonanga sometime mtoto akigonjeka ama mtu mzima akigonjeka, unachukua pikipiki usiku unaenda paka Matungu, iko mbali sana. Hapa katikati huwezi jua ni nini itafanyika.
Wakazi hao wanasema eneo hili limesalia nyuma kimaendeleo, huku wenyeji wakipitia hali ngumu ya maisha bila yeyote kuwatetea.
Mwa saa 2 huwezi kalisha mama kwa pikipiki paka Matungu huko, atazalia kwa gari. Lakini hiyo hospitali ikiwa hapa, unakimbiza hapa, mama anazaa, unarudisha mtoto kwa bomba. So sisi tunataka wazazi wetu wale sisi tumezaliwa na tulizaliwa kwa boma kwa enzi ya kitambo, hatutaki watoto wetu tena wazaliwe kwa maboma kwa sababu ya ukosefu ya madaktari na hospitali.
Hali ya usalama ni mbaya sana. Jua penye hakuna stima, mnajua maneno mengi sana huwa yanatendeka. Hata sisi hapa area hii yote ikifika saa 2 hakuna mtu kutembea nje, ambapo sasa hali imekuwa mbaya sana. Juu sasa ikifika saa 2 lazima ukae kwa nyumba.
Mtu anaweza kugonjeka, ni kweli hospitali Matungu huko Bungoma sijui wapi ni mbali.
Aidha, wametoa wito kwa viongozi waliochaguliwa kushirikiana kuhakikisha wanawafanyia maendeleo eneo hili ili wapate mwangaza.
Vitu mingi sana ambavyo vinatendeka kwa giza ambavyo mwananchi ambaye yuko na haki haezi kufanya. So tunaomba wale wahusika kuanzia kwa mbunge wa Matungu, governor, saa hii stima tunaambiwa ya kwamba Mheshimiwa Ruto amekuwa akitangaza kwamba anapeleka stima mashinani. Tukasikia ya kwamba transformer zimekuja. Kama zipo area hii kwa miaka hiyo yote wanalia kwamba hawana stima, tafadhali wawe wa kwanza kupokea stima. Pia wao wafurahia kwamba wako katika nchi yao na wanajisikia kama wananchi wa Matungu, wananchi wa Namulungu.
So ninaomba ya kwamba wale ambao ni Waluhya tukakuja pamoja, tukawa na roho moja ya kusaidiana ya watu walio chini.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.
Naam, shukran sana Masikibe kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega. Viongozi